Nadhani hata leo unazungumzia takwimu za msimu huu.
Msimu huu.
Takwimu za msimu huu Musa Pinpin Camara zinambeba kwa sababu ni golikipa mwenye clean sheet nyingi. Umeelewa? Ni golikipa ambaye hajaruhusu magoli mengi. Labda huenda ni kutokana na timu anazokutana nazo na mashindano anayoshiriki, lakini pia tumpongeze, amejitahidi na marefu amejitahidi kumtafutia clean sheet. Sasa unakataa nini bwana?
Na marefa tena.
Marefu amsaidia. Kwa hiyo kwa numbers Musa Pinpin Camara ana numbers nzuri. Kwa hiyo kama watatumia namba kuangalia golikipa bora, basi Musa Pinpin Camara ni bora. Lakini kama utaangalia ukomavu na timu ulizokutana nazo Diarra yuko juu.
Kabla hatuja switch hapa kuelekea upande wa pili kule wa Yanga Afrika, tumalize na hili. Sasa hivi ndio ambao kikosi chako kinaongoza msimamo kwenye ule kundi la Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Yani ile ni ligi tunaongoza hadi kundi.
Ligi na kundi mpo kileleni, unajisikiaje?
Vibaya mno. Afreshi ni matokeo chanya ya kazi zetu. Unajua tulikuwa wengi sana.
Wasemaji, wanaharakati, wafia timu.
Wasemaji, wanaharakati, wafia timu ndo sisi. Tumepigwa, tumetukanwa hadi mama zetu, lakini this time kuna watu wana enjoy. Kwa hiyo bado tuna kazi ya ziada ya kufanya, lakini hadi hapa tulipofikia tunapaswa tunywe maji kidogo.
Hali ni nzuri.
Hali ni nzuri, timu inaonesha ina kitu, kwa sababu bila sisi kumpigia fujo Saido Ntibazonkiza, Loi Jean Charles Ahoua singekuwepo Simba.
Swada.
Kwa ni sisi ambao tuliungana kwa pamoja tukapiga kelele, wachezaji wamechoka, wachezaji wazee, jamani tafuteni wengine. Bila sisi kumpigia kelele Baba Kasar mchezaji aliyemkaba Ronaldo, Baba Kasar, Debora Fernandes Mavambo, singekuwepo Simba.
Limepita vyuma pale.
Vyuma kweli kweli. Kwa hiyo ni kazi ya ziada ambazo tulikuwa tunazifanya, tukuogopa matusi.
Fredi funga funga.
Fred funga funga, Ateba singekuwepo.
Jobless.
Jobless wana hatari Jobe alikuwa pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni miongoni mwa mtu naambia bana, mbona kila mara unakosoa timu yako?
Lakini hiki ndicho ambacho
Lakini haya matokeo ambayo mnayoyaona ni matokeo yetu sisi. Nashukuru waandishi wa habari, hamkuogopa kunyimwa beji za uwanjani, hamkuogopa kufungiwa kuja kwenye mechi za Simba, mliungana na sisi.
wanaharakati.
Lengo ni kuinua timu na timu imeanza kuinuka, ingawa bado haijafikia level tunazohitaji, lakini hadi pale ilipofika tushukuru Mungu kwa kweli.
Swali la mwisho kwenye upande wa Simba, unaiona Simba kwenye nafasi ipi kwenye hii michuano, ikiwa mechi yake ya kwanza amepata ushindi, kikubwa ni alama tatu. Hata kama umecheza vizuri kiasi gani, kikubwa ni alama tatu. Na matokeo ambayo yameweza kutokea kwenye kundi lako, unaiona Simba ambapo itaenda kufanya vizuri au huko mbele itakuja kuchechemea?
Kwa sababu mbabe wa kundi naye kapigwa. Kwa sababu mimi ambaye nilikuwa naamini kwenye hili kundi ni mbabe ni CS Sfaxien.
Ndio unamuogopa huyo.
Yule jamaa nilikuwa namuogopa kwa sababu ana shirikisho sijui ngapi mkononi, yani mashindano ya shirikisho kama home. Yule kapigwa na CS Constantine afu nyumbani kwake. Ina maana yule inaonekana msimu kapotea.
Naweza mkachukua ubaya
Kwa pale tukachukua ubaya ubwela. Kwa kama yule kapotea, ina maana nafasi ya pili uhakika. Kama nafasi ya pili uhakika, basi makundi tunavuka robo finali hiyo yenyewe uhakika. Kwa sababu kule si Yanga hayupo.
uhakika.
Huku sasa ndani huku hawa watu wakiamka ni wabaya.
Mtafutano huko.
Huku bado ni mtafutano, kwa sababu unaona Yanga kapoteza game mbili mfululizo, lakini bado tunamwacha alama moja.
Moja.
Kwa ina maana huku ndani bado joto la ubingwa ni kubwa. Linatuunguza kweli kweli. Labda tuombe Mungu hii game ya Namungo tena apoteze. Hapo tunasema nipeni maji kwanza ninywe, hapa kidogo ubingwa uhakika upo. Lakini otherwise akishinda bado joto ni kubwa. Lakini kule afadhali kizichanga vizuri za nyumbani alama 9 zile, unatoboa uhakika.
Uhakika. Tuhamie upande wa pili huko kwa wananchi MCHOME. Hali imekuwa sio shwari. Zile tano, lakini pia ule ushindi wa wananchi, lakini pia kutamba. Sasa hivi kuna wengine ambao wameanza kulaumu, lakini pia kuna wengine ambao umesema watia moyo wamebadilika kuwa watia moyo. Kwanza nini ambacho imeifanya anguko la Yanga?
Anguko la Yanga ni matumizi ya wachezaji. Unajua Yanga ni aina ya timu ambayo ilikuwa inatoa wachezaji wengi timu za taifa. Baada lile swala effect yake ni hii. Wachezaji wanakuja kwenye ligi wanapigika, timu za taifa wanapigika.
Unajua Yanga ilikuwa na wachezaji ambao wakiitwa watano timu ya taifa basi watatu wanachezeshwa na wawili wanaingia sabu. Haya, hao wengine waliitwa mmoja mmoja timu ya taifa namba uhakika. Kwa ina maana wachezaji wao wote walikuwa wanaitwa, wote walikuwa wanapata namba. Khalid Aucho alikuwa anaanza, Duke Abuya utamkuta, Diarra yupo, ukija huyu Baka na Jobu hapo, Prince Dube anaanza, Aziz Ki sabu anacheza. Kwa hiyo ina maana robo tatu ya wachezaji ambao walikuwa wanaitwa timu ya taifa walikuwa wanacheza. Sasa kama walikuwa wanacheza, wale ni binadamu, watumii nani mafuta, wanatumia damu.
Mafuta, damu.
Kwa hiyo wanachoka. Kwa cha kwanza kujibu swali lako, kikosi kimechoka.
Kikosi kimetepeta.
Kimechoka. Wametumika sana, kwa wanahitaji kulikava sio muda mrefu. Psychology, wapate muda mzuri wa kupumzika fresh.
Mimi nikajua utaungana na wale ambao wanasema kikosi cha Yanga au anguko la Yanga limesababishwa, wengine wanasema kocha, wengine wanasema uongozi, wengine wanasema benchi la ufundi, wengine wachezaji.
Unajua kwa hivi ukisema umguse mmoja mmoja, unaweza kusema tatizo ni Aziz Ki na Dube. Lakini mbona nyuma wanafungwa? Hawa hawafungi, basi tokea ni sare. Ina maana hili swala ni la timu nzima, ile ni anguko la timu, wakae chini, wajiangalie, wajitathmini wenyewe. Wana ule mkurugenzi wa ufundi. Ndio kazi yake hiyo.
Perform hapo.
Bana, yani mkurugenzi wa ufundi saizi ashawapa majibu kwamba shida ya timu yenu ni hii hapa.
Uweke ufundi wako kwako.
Wachezaji wamechoka, wametumika sana, kwa tufanyeje kurecover? Ndio kazi walionao sasa hivi. Na Yanga akirecover akirudi hamna mtu wa kumzuia tena.
Yanga
Akirecover akarudi hamna wa kumzuia. Huyu Al Hilal ataenda kufungwa na wengine.
Yanga imetepeta sasa hivi MCHOME.
Yanga haijatepeta bwana, kwani Yanga anaachwa nafasi ngapi na anaongoza? Yanga si mtu wa
Shida sio kuacha nafasi, shida ni ile performance ya Yanga, the way ambavyo siku zinazidi kwenda ndio inavyozidi kudidimia.
Yanga ana performance kubwa kwa sababu hata mchezo wa Al Hilal na Yanga, ball position Yanga anaongoza, mashuti off target anaongoza.
Dube anadondoka peke yake bila
Sasa si mapungufu ya mtu mmoja mmoja ndio hayo nimekuja.
si ndo timu hiyo sasa.
Ndio maana nimekwambiaje? Anguko la Yanga ni la timu, sio la mtu mmoja mmoja. Ukianza mmoja mmoja utaanza kusema Dube. Haya, Dube naye atasema mimi sijapewa clear chance. Nilikuwa napata mipira ambao nagongana na wenzangu, au utakuja Aziz Ki atasema sijapata chance ya kupiga. Kwa hiyo all in all, ni anguko la timu. Timu ikianguka mnaanguka wote, mkiinuka mnainuka wote.
Na ilikuwa
Kwa hiyo this time ni anguko la timu. Watakaa chini, watajitafakari, watainuka, watarudi kwenye fomu yao.
kuna wanaomnyoshea kocha Miguel Gamondi kwamba yeye alikuja na ile mifalsafa za kula Amerika Kusini kwamba kila mchezaji atokee nyumbani, hamna mambo ya kuishi kambini. Ndo maana watu wengi wakaonekana wachezaji wanatoka wanapiga vyombo, wanapiga shisha maeneo ya starehe, ndio ambayo yamesababisha.
We. Ina maana Yanga ikae ya Victown? Haikai.
Ukuona kina bwana Shoma Kibwana juzi wanapanda pikipiki, wengine wanapanda huku wanatokea huku baada ya ile mechi.
We, ina maana Yanga wanatokea nyumbani? Amiri swala ndo unanishtua, nilikuwa silijui.
Malalamiko ya mashabiki wengi wa Yanga hujasikia?
Wale wapiga kelele tu. Mimi sina uhakika Yanga anatokea nyumbani.
Kuna baadhi ya wachezaji hapa katikati kwenye kipindi cha kocha Miguel Gamondi.
Ndio maana mimi nikanajiuliza, huyu Aziz Ki anapataje chance ya kwenda kula shisha? Shisha, shisha, alo, na shisha.
Napenda
Hamna bwana, wala watakao kwa kambini. Labda baada ya mechi wanapewa mapumziko ya siku mbili, waende wakapumzike, warudi kambini bwana. Unajua wale wachezaji ni wakubwa. Huwezi kuwafungia kama watoto wa shule ya msingi au boarding. Kwa hiyo mimi nadhani baada ya mechi kuna siku labda 8 hadi 7 wana michezo off, labda wanaweza kupewa bana, sikiliza.
ile ofu.
Katika hizi siku 8, siku 2 nenda kasalimieni wake zenu, alafu hizi siku 7 6 mrudi mazoezini, tuendelee na mazoezi. Lakini kusema kwamba wanakaa magetoni sina uhakika kwa kweli, sijapata uhakika wa hilo. Labda huenda ni mapumziko, kwa sababu hata kama wanakaa kambini wana nyumba zao wanaishi. Kwa kuna mapumziko, wanarudi nyumbani ku refresh. Kwa hiyo nadhani utakuwa umepewa time tu ya ku refresh.
Vipi kiwango cha Aziz Ki pamoja na Prince Mpumelelo Dube?
Kimeshuka. Kimeshuka.
Hapo hakuna kupepesa macho.
Yaani brother, kama Aziz Ki watu wanasema kweli alimtumiwa Mobeto kushusha, Mobeto ameua.
Hamna kuweka maneno. Ametafuna uroto wote.
Vibaya. Aziz Ki anapewa tafu na kale katoto kale kalani ka Adama Coulibaly.
Aziz Ki kukwenda kumpalamia msuli unagonga unaruka. Lakini katoto kama mwekea yule Adama Coulibaly amwekea ubavu Aziz Ki yule pale chini anainua mikono. Famasiala.
Kwa Mobeto alaumiwe.
Kama ni Mobeto kwa kweli alaaniwe, sio alaumiwe, alaaniwe.
Alaaniwe.
Yaani kama ni Mobeto ndio kwa kile kiwango.
Si mlimkabidhi pale kwenye Yanga Day pale.
Lakini yule ni Manara bwana.
Shule ya wananchi ile.
Lakini yule alikuwa ni Manara MC ndo alimkabidhi yule mtoto.
Wananchi, shule ya wananchi ile, sio Manara.
Alafu Manara alimwambia tu amvishe jezi, kwani alimvisha pete pale?
Ile trip ya Dubai honeymoon.
Mimi sikuiona. Lakini kilichomkuta Aziz Ki this time kishakuta MVP wote wa Tanzania. Hakuna MVP aliyewahi kutokea akafanya vizuri misimu miwili. Goli moja sio nzuri. Goli moja sio nzuri kabisa. Alafu kwa ile Bravo ndo aina ya timu ambayo ilikuwa inaaminiwa kwenye kundi la Simba.
Bovu.
Ni timu mbovu. Ni aina ya timu ambayo utaibabua vya kutosha. Lakini jana ilifikia hatua mimi nikaagiza maji ya baridi. Wakielekea hapo kwa Mkapa, Bravo akielekea goli mimi naguda.
Hamjaenda Angola hapa sasa.
Nipoze engine.
Pressure juu. Watu wanasema ni bora ufungwe mbili, lakini pia sio kuongoza kwa goli moja, lakini unaishi kwa pressure.
Hatari uwanja. Yani jana bora hata ubabuke. Kweli unakuwa tushajua nimepoteza. Jana uwanja mzima ulikaa kimya. Kimya. Yani mimi nilikuwa nikoa uwanja mzima unageuka unaniangalia. Ile jukwaa nilikuwa nimekaa nikikohoa. Watu wanageuka wananiangalia, ndio maana wananisikia. Sasa wewe vuta picha, mtu yuko uwanjani, lakini mtu kikohoa juu, walio chini wanageuka wanakuangalia. Hatari, yaani wanakuuliza wewe nguvu ya kukohoa umeitoa wapi? Si yule MCHOME achana naye.
Bwana, tuje hapa kwenye goalkeeper pale, mlinda mlango ambao wanasimba wengi mnajivunia, lakini pia wanasema huyu kipa asingekuwa huyu, pengine wale jamaa wangepata goli, wangepata nguvu, ungekufa 2-1.
Unajua golikipa ni mzuri na Simba tuna bahati ya kuwa na magolikipa wazuri mlangoni. Mfano Aishi Manula, mimi kwangu ni the best of the best goalkeeper on the Simba Sports Club. Ashadaka penalty ya Sekimimosa mbili game moja.
Mbili zote
Akacheza Manula. Tena alicheza penalty ya Karim Konate. Kasajiliwa sio Ujerumani sio wapi huko. Karim Konate yule adaka penalty yake. Kadaka penalty mechi za Wydad kule. Unamchukulia poa Aishi Manula. Alichokifanya Musa Pinpin Camara. Nimemtaja vizuri eh? Ni aina ya golikipa ambaye akiacha sifa akasema mimi kazi yangu ni kudaka, ni golikipa wa mfano nchi yetu.
Umemtaja vizuri. Asicheze na jukwaa.
Asicheze na jukwaa, sio amedive amenyosha kamkono, mpira wa kuchukua uweke hapo, dive uweke mamikogo yale. Ni golikipa mzuri sana. Mimi toka sisi day one niliwaambia Musa Kamara ni kipa mzuri ila sifa. Mimi ndo kazi yangu ile. Wewe usione na Simba leo wanachekelea, ni kazi yetu sisi tuliokubali kutukanwa, kupigwa, kuchaniwa nguo hadharani kwa niaba ya timu ni sisi Sanga.
Wazungumzaji wafia timu.
Tungekuwa sio wote tunasherehekea ujinga, yule Pinpin Camara angepigwa mpira angekuja sasa ataka adake kama Shaolin Soka kwa mkono mmoja hivi. Tayari angekosti timu, lakini tulivyoona madhaifu yake mapema tuliyasema na tunashukuru Mungu ameyafanyia kazi. This time tunajivunia kuwa naye.
Yuko imara.
Uimara wa mlinda mlango umetufanya jana tutoke salama katika ule mchezo.
Na ndiye ambaye aliwarudisha Simba mchezoni.
Brother Musa Pinpin Camara jana, ningekuwa na access ya namba yake ningemtumia muamala kabisa.
Ungesoma.
Amefanya kazi nzuri sana. Kwa sababu gani? Ukiona mchezo man of the match ni goalkeeper, tafsiri yake timu imeelemewa. Watu washabikia mpira wasijui hizi kodi.
Wale 10 wote wa ndani hayupo mpaka goalkeeper.
Yaani hakuna sio 10, 20 na ngapi? 21. Ina maana 11 hawa, 10 wa kwako. Hao wote man of the match ni goalkeeper. Tafsiri yake timu imeelemewa.
Wamwaga maji huku ulikuwa wengi.
Yaani watu wanafia langoni kwako tu muda wote. Ukiangalia jana bana ile Bravo, nikana najiuliza hii ndio Bravo tulikuwa tunaambiwa ni timu mbovu.
Hii Bravo ya Coast.
Sasa hii Bravo ndo mbovu, hizo tunazoaminishwa ni nzima, inakuwaje? Kama ile Bravo tunaambiwa ni mbovu. Joses Constantini, CX Foxini, Foxieni, maana majina wewe umesoma kidogo. Wanatufanya nini sasa? Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba tunahitaji maandalizi ya ziada na tuendelee kumsii tu Musa Kamara alichokifanya kwa Bravo akifanye na kwa timu zingine. Kwanza ile itamsaidia kuonekana Afrika kwa sababu anacheza kwenye klabu kubwa na Simba ndo njia panda ya mafanikio.
Hakuna mchezaji aliyefanya vizuri kwa Simba asipate mafanikio makubwa Afrika. Kwa ukifanya vizuri unatoboa. This time Sakho yuko Wydad.
Safi kabisa.
Lakini Wydad ilimonea Sakho wapi? Simba.
Simba.
Umeelewa? Na nadhani mshahara anaokula Wydad sidhani kama kwa mchezaji wa Tanzania anaupokea. Umeelewa vizuri? Kwa maana Simba ni njia panda mafanikio. Apunguze sifa, akamilishe majukumu yake. Ndiyo yale. Simba tutafika mbali.
Sasa kabla hatujatoka hapo, nitajie mna magolikipa kama watano hivi pale kwenye kikosi cha Simba. Nitajie kuanzia nambari 1 mpaka 3 ambao wakisema kwenye mechi nani aanze nani amalize.
Wa kwanza kwangu mimi ni Musa Pinpin Camara kwa sababu ana game fitness. Alafu ni aina ya golikipa ambaye hana fear, hana uoga. Ni aina ya golikipa ambaye mashabiki hawajampa pressure. Umeelewa? Kwa ni golikipa ambaye mimi kwangu tampa namba 1. Namba 2 tampa Aishi Manula kutokana na uzoefu wake. Ni golikipa ambaye akiwa langoni ana confidence, ana uwezo wa kuongea na mabeki, anajua wakati gani wa kuruka, wakati gani wa kusimama. Ni golikipa mzuri. Kilichomponza ni tano tu zile.
Zile tano tu, hakuna kingine.
Tano tu. Tano tu na ushamba wa Tanzania ndo vimemponza. Hivi unajua Musa Pinpin Camara ashafungwa na Yanga game 2 mfululizo.
Yeah.
Kapigwa mara 2, lakini kwa kuwa haongei Kiswahili anaongea Kifaransa. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumsema. Sasa anaongea lugha tofauti. Watanzania bado tuna kaushamba ushamba. Kwa hiyo mimi wa pili ningempa Aishi Manula, Aishi Manula, Tanzania 1. Watatu bwana ni Ayubu Rakledi. Licha ya matatizo alionayo, ubonge alionao, lakini ni miongoni mwa golikipa ambao wana experience na uzoefu mkubwa. Ni golikipa mwenye profile kubwa.